Yes, bana mzee Malinyi, kwa hiyo tarehe 12 ngao mfunguzi wa Ngao ya Jamii. Wewe umejipangaje? Yaani kama wewe, achana na wenzio, wewe sasa pale. Kikosi ndo kile pale umeshaonyeshwa, japokuwa unasema kwamba haujakifaidi vizuri kwenye pre-season. Lakini unaona kikitoboa pale?
Mimi niseme tu, wewe unayemwona anatoboa nani? Huyo upande wa pili ushamuona?
Sijamuona.
Sasa unamuona nani anatoboa?
Sasa tunaenda kwa takwimu sasa pale.
Unayemwona pale anatoboa nani? Kwa hiyo hakuna mtu yote anasema anaweza katoboa. Twende dakika 90 zitakwenda kutuamua. Dakika 90 zitakwenda kutuamua. Kwa sababu hata huyo unasema pengine unasema Simba hawezi kutoboa. Huyo mwingine unasema atatoboa, umemuona?
Mimi sijasema.
Swali lako unataka twende hapo. Kwamba ni kwa pengine hatutoboa.
Mimi wewe kama wewe siki.
Mimi nimekwambiaje? Kwa sababu timu zote mbili hazina pre-season safari hii.
Na wewe kwako umeiona.
Mimi nafikiri twende tarehe 12 itakwenda kutuamua, dakika 90 itakwenda kutuamua pale uwanja wa Amani Zanzibar. Sawa, itakwenda kutuamua kwa sababu mpira wa Simba na Yanga unaweza ukawa mzuri ukafungwa. Unaweza ukawa na timu mbovu ukamfunga mzuri na mzuri akafunga. Sasa tusubiri dakika 90 ndio zitakwenda kuamua. Sawa, zitakwenda kutuamua. Pale sasa tutaona nani kasajili vizuri. Sisi tumesajili vizuri au mtani kasajili vizuri, au sisi tumesajili vibaya au mtani kasajili vibaya. Tutakwenda kuona pale. Hizi mbombo zote hizi mimi nafikiri sasa zimebakia siku 10 tu. Mpaka dakika hii tunaongea siku 10. Hii siku ya leo tutashamaliza. Sawa.
Mzee Malinyi, mojawapo ya kitu ambacho kilikuwa kikipigiwa makelele sana misimu kuanzia uliopita mpaka na mingine nyuma, ilikuwa ni makosa ya kibinadamu yanayotupiwa marefari wa Tanzania. Msimu ujao 25, 26, 27, TFF wameamua kuja na VC, sio VAR kama watu wanavyojua, ni VC ambayo haijakamilika kuwa VAR, lakini ina uwezo wa kusaidia maamuzi. Unaona tukifika mbele, tukipiga hatua mbele?
Kitaalamu hiyo naweza kupiga kwamba tunapiga hatua mbele, lakini kwa sababu ya makando kando ya ngozi yetu hii, mimi nafikiri hapo watakuwa wamefanya kazi bure TFF. Kwa nini basi? Marefali si kwamba vile vitu walivyokuwa wanafanya hawajui, ni makusudi. Sio kwamba hajui sheria ile alikuwa anaikanyaga juu, ile alikuwa anafanya makusudi kwa sababu tayari ameshapata hapa. Sasa hata hiyo VC bado VC yenyewe sitaamuliwa na yeye mpaka yeye akubali.
Sasa ile sinaonekana kwa wote.
Sawa, imeonekana kwa wote, lakini bado ndani ya dakika 90 anakuambia ili goli au ili sio goli. Kisha amua. Wewe ukija kuangalia utaamua, utarudisha matokeo. Utarudisha yale matokeo yaliyopita. Utarudisha yale matokeo yaliyopita. Kwanza walitakiwa TFF na bodi ya ligi wawarekebishe watu wenyewe kabla ya hivyo VC. Sawa? Wawarekebishe watu wenyewe. Na swala la kuwarekebisha watu wenyewe lilikuwa hakuna muamuzi amefanya kosa la kizembe, amefanya kwa mfano kama lile kosa la Zanzibar la Simba na Yanga. Sawa, unakwenda kuinyima Simba point 3 za bure, goli la wazi, goli liko halali kabisa, unakwenda kumwambia refari unamfungia miezi 6. Mimi nafikiri ilikuwa ile ni marefari wote kuwafuta kabisa wale, kwamba mnafutwa kwenye tamthilia ya mchezo, wengine hawatarudia. Sawa, ikija vitu hivyo kwamba ni kufuta, unafutwa, harudi mtu. Lakini haya mambo ya kumfungia mtu miezi miwili mitatu, kesho anarudi tayari bati kishaezeka kwenye nyumba, au kisha nyumba kishaipeleka mpaka linta, anatafuta jingine tena la kwenda kumalizia bati. Ukinifungia miezi 6, miezi 8 nyingine narudi, naendelea kule, nimeshamaliza. Sawa. Bado mimi sioni kama TFF wamepata dawa na bodi ya ligi, kwa sababu bado hiyo VC yenyewe inaamriwa na watu, na wao ndio marefali, mpaka refali mwenyewe akubali. Sawa. Na unakuta hawa marefali wengi wa nchi, sawa, marefali, malinesmen, hata hao watakaokaa kwenye VC ni hao watu, ndio hao jamii ya marefali, na ndio jamii hiyo hiyo ya kula kula. Sawa, ndio jamii hiyo ya kula kula. Sawa, bado kwa sababu ile VC itakuwa inaamrishwa, VC inakuwa imesema, imeonyesha tukio halali, lakini wao kama wao, mtu kama mtu analikataa, anaikataa VC.
Unataka kusema kwamba bodi ya ligi ilitakiwa kuongeza na kitu kingine, aidha ni kama ukifungwa refa kikataa mrudishiwe pointi zenu, au wewe ulikuwa na maana gani yani?
Nina maana kwamba muamuzi anapoamua matokeo ya dakika 90 yakiwa yameamuliwa, maamuzi huwa hayawezi kurudi upande mwingine, yanabaki vile vile, ila yule aliyoamua ni kumpa adhabu, kumfuta kabisa kwenye kazi.
Ili asije akapata tena nyingine msimu ujao au kwenye mechi zingine. Ni kumfuta tu akaangalia kazi nyingine. Hata wakifutwa namna hii lazima wataogopa. Da, nisije nikafutwa na mimi ndio kwanza nimeanza urefa au ndio na mwaka wa pili na urefa hii. Sawa sawa, lazima waogope. Watanyosha sheria 17 za mpira. Lakini kwa staili hii sijui miezi mitatu, miezi minne umemfungia yule Komba si nani yule miezi 6, Simba kisha asilika, mtu mwingine kisha faidika. Komba kisha rudi tayari kiwanjani anachezesha. Lakini kila alichopewa kishamaliza jambo lake. Kaathirika nini? Inayoathirika timu inayoonewa. Sawa? Ndio imenyimwa matokeo. Ushaelewa? Ndio imenyimwa matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri bado nakwambia tunarudi tena. TFF na bodi ya ligi kuleta VC. Hapa ni kama wametudanganya tu kiini macho. Bado walikuwa wawashughulikie watu wenyewe kwanza. Sawa? Wawashughulikie watu wenyewe. Kwa mfano kama hapa nimeona juzi rais wa TFF Wallace Karia akichanganua sheria ligi inayokuja kuanza, mtu yeyote atakayekataa kuingia kwenye vyumba vya kuvalia, atakayekataa kuingia vyumbani na ikibainika hakuna tatizo lolote lile, atakatwa pointi 5.
5.
Sasa hilo ndio kushughulikia tatizo hilo sasa. Hilo ndio hapo ndio unashughulikia tatizo. Kwa mtu kama ataogopa. Mtu ataogopa. Kwa mfano kama ile Yanga alipoenda kuvaa kule nje akakatwa point 5, kenda tena mechi ya pili na wale JKT point 5, leo alikuwa na nini? Sasa hizi hata mkutano wao leo kusingekuwa umekaa vizuri. Sasa hizi ungesikia mngekwenda kuokota vipande vya kuni tu pale. Mngekwenda kuokota vipande vya kuni vimewakatikia watu migongoni. Sawa? Vipande vya miti vimewakatikia watu migongoni, bakola hizo. Lakini kwa sababu tayari walishabebwa, mtu ameshafaidika, leo mkutano wamfanya vizuri tu huko. Ushaona? Na ndio maana ukuta huyo mtu hana mpinzani amempitisha tu. Ni kama wakati ule uchaguzi wetu wa miaka ya nyuma, enzi ya Mwalimu Nyerere. Huku nyundo, huku jembe, ukitiki.